Naitwa Richard Wafula na ningependa kuongelea hii mambo ya Tanzania ya Mama Suluhu Samia. Wewe mama ambayo unatesa wa Tanzania, ambao wewe ni mhujumu, ambao wewe ni mkatili, ambao wewe ni muuaji. Wewe mama, mimi na wao Tanzania, mimi naendelea kuwapigania, mimi naendelea kuwaongelea. Nasikia news zenu, nimesikia mitandao zenu zimezimwa, lakini kutokea hapa Kenya, mimi mwenyewe nitasema ya kwamba nitawasimamia na nitawapigania.
Ndugu, before maybe uende mbali, nina swali. Tuna wale Wakenya wawili watatu ambao maybe wanaweza, okay, inawezekana maybe wamepoteza maisha yao kule Tanzania na maybe walikuwa wanafanya biashara zao hapa na pale vile inakuanga kawaida. So what do you really think should be done at some point to compensate those families, because we have got many Kenyans from our side huko kwa mipakani kule, unaona, ambao maybe ingekuwa by chance wako the other side, yani wako huko ndani Tanzania wakapata hiyo shida. Unadhani kwa saa hii ni nini kinafaa kuzingatiwa zaidi?
My friend, katika maisha ya mwanadamu nataka nikuambia kwamba compensation hakuna. Hata wewe sahi upate shida ama mimi nipate shida na ikawa ya kwamba serikali ina compensate my family, there is nothing watatusaidia. Kwa nini? The only way ya kusaidia hao watu, the only way ya kusaidia Wakenya, the only way ya kusaidia wa Tanzania ambao waliuawa kule Tanzania katika maandamano is only that wana Tanzania wapate haki yao. Wakishapata haki yao, sisi kama Kenya na Uganda pia tutapata haki yetu, kwa sababu sisi wote ni familia moja. Sisi wote tuko katika kama East Africa. Sisi tukishapata ile haki, hata yule mzazi ambaye tumeacha nyumbani na umaskini, kuliko apewe hiyo 2 million Kenyan money ama hiyo pesa ya Tanzania sijui ni pesa ngapi, utapata ya kwamba hiyo pesa hata haiwezi msaidia, kwa sababu utapewa pesa ile hali uchumi imeendelea, uchumi yenyewe haifanyiki. So my friend, hakuna compensation yoyote ambayo tunaweza fanyiwa.
Tuliona kiasi, tuliona afisa wa polisi akitangaza kule Tanzania kwamba waliofanya vurugu zaidi ni watu waliotokea nchi zingine, nchi za kijirani yani.
Fine.
So far so good. Do you have any call to that government, if possible, to bring up any evidence, if possible, that at some point can do what? Can prove right their statements?
Unajua huyu mama ama serikali ya Mama Suluhu inajaribu tu kujitetea in a way, waseme ya kwamba hawa watu waliofanya hii vita yote ama maandamano walikuwa wa Kenya. My friend, Mkenya anaweza enda kule Dar es Salaam, kule chini kule Tanga, akaweza kukosi hiyo yote. Mkenya anaweza fanya hiyo vituko yote kule chini karibu na mpakani wa kwenda kule Zimbabwe ama kule nini. Hakuna mtu wangu, watu wenye walikuwa karibu labda ni wao watu kama Wanamanga, wale watu wa hapa karibu mpakani na Loitoktok hapa. My friend, hii ni ile hali ya kujitetea na huyu mama aseme ya kwamba alipata mamlaka kwa njia ya ukweli ama ya haki. Na ipapo hakuna my friend. Na we mama, wacha kunyanyasa hawa watu kwa sababu Tanzania iko chini. Tanzania iko chini, ndio maana Magufuli alikufia hapa Nairobi Hospital. Sijui kama wana Tanzania mnajua hivyo. Tanzania iko chini kwa sababu ndio maana Muhimbili Hospital haina hata madawa. Watu wetu wenu wanatibiwa hapa. Tanzania iko chini kwa sababu watu wenu wamejaa hapa Gikomba, wanauza maleso. Tanzania iko chini ndio maana Watanzania wamejaa hapa hapo Marikiti, kule Mombasa, pale Lights. Wamejaa, wanapiga mabiashara kwa sababu pesa yetu ya Kenya ukirudi kule kwao wanaita viwanja, ploti zao. Wananunua kiwanja kikubwa sana kule kwao. Lakini ile pesa yao yenyewe, uchumi wao wamevunja, wameharibu uhusiano na country zingine, na hiyo pesa hata haiwezi wasaidia. So my friend, mimi nataka kuambia hata hao viongozi wetu ambao tuko nao, ambao hata hawafai kuwa viongozi. Mr. Ruto, how can you start and be the first one to congratulate this guy, this mama? Wewe na Mohamed anaitwa nani? Anaitwa Yusuf.
Mahmoud, Yusuf Mahmoud, I don't know whether you speak or you listen to Kiswahili, but I'll put it this way. There is no way you can start by congratulating Suluhu Samia. And wewe mwenyewe you never said even rest in peace Baba Raila Amolo Odinga, your competitor. Wewe ndio unaeneza usaliti katika hii Afrika. Wewe ndio unafanya hii Afrika hata kumbe inarudi nyuma. Ni juzi tu watu wamekupigia simu. Watu wamekupigia kura, hao marais. Kumbe wewe ndio msaliti wa hii Afrika yenyewe. Kama mama ameua watu, kama ule mama amefanya vituko zote kule, anapiga watu marisasi. Huu mama anaweka kafyu, anafungia watu kwa manyumba wasiende wakaseme ya kwamba wasiende kutafuta haki yao. Lakini wewe ndio unajitokeza, you are saying that congratulations. My friend, there is no way like that. So wana Tanzania, msikufe roho, sisi tunawapigania. Sisi tuko hapa Kenya, wakizima hata mitandao zenu, mimi nitaendelea kuongelea my friend. Nitaendelea kuongelea na najua Mungu mwenyewe ndiye atanilipa. Manake nyinyi wenyewe nikisema mnilipe hamutaweza, kwa sababu ile yote mimi shida ikinipata ama shida iko hapa Kenya, iko kule Tanzania. Shida iko huko Tanzania, iko kama kule Uganda ambapo huyu jamaa Museveni amekatalia kiti. Museveni amekatalia kiti kwa sababu anajua akitoka ile kiti jela. Mama Suluhu Samia akitoka ile kiti jela. Ruto akitoka hiyo jela, hiyo kiti jela, kwa sababu wanajua hawajatenda haki kwa Wakenya, kwa Uganda, kwa Tanzania. Asanteni sana.